Wapendwa, tuchukue nafasi hii tena kuwakaribisha katika ibada ya siku ya kesho. Madhabahu iko tayari kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho. Nikusihi kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho kutenga muda wako wa kuwahi ili uweze kushiriki pamoja nasi ibada hii. Ukumbi uko tayari kwa ajili ya ibada na kila kitu kiko tayari hapa madhabahuni. Hii na kungoja wewe na rafiki yako ambao kwa pamoja tunaweza kuungana kufanya ibada siku ya kesho. Madhabahu iko wakfu kwa ajili ya ibada. Chukue tu nafasi hii kukukaribisha. Ukumbi huu umeandaliwa rasmi kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho, na viti vilivyoko humu ndani ni zaidi ya viti 300, lakini pale nyuma tuna akiba ya viti visivyopungua 100 kwa ajili ya watoto. Tumejiandaa vyema kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho. Hivyo nitumie nafasi hii kukualika. Biblia ziko tayari kwenye madhabahu ya Bwana na zimefunguliwa rasmi kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho. Kianzia madhabahuni, kija hapa, na baadhi ya vitu vichache vitaingia hapa muda sio mrefu ili kukamilisha mandhari ya ibada kwa ajili ya siku ya kesho. Nikutakia baraka za Bwana na neema ya Bwana kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho ambayo itaambatana na maombi na maombezi. Lakini pia ni ibada ambayo ni ya pekee kwa kuwa baada ya ibada ya siku ya kawaida tutakuwa na ibada ya send off. Tutakuwa na mabinti wawili tunaowaaga tayari kwenda kufunga ndoa zao. Baada ya send off itaanza saa 6 kamili mchana, ikiwa ni baada ya ibada ya kawaida. Madhabahu iko wakfu kama unavyoweza kuona, kila kitu kimeandaliwa kama unavyoweza kuona. Madhabahu iko tayari, na nitumie nafasi hii kukukaribisha na kukuandaa uje upokee muujiza wako, kwa kuwa kila wakati madhabahu imebeba muujiza kwa ajili ya maisha yako. Na Mungu akubariki na neema Mungu iwe juu yako. Amen.